Promises. Ruto urges his cabinet. And they're saying that Kindiki, Mudavadi and Koskei echo President's rally, a call for urgency and results. In the same, President Ruto yesterday urged his cabinet and senior government officials to fulfill their promises or risk of betraying the country's future. That is what the president said. And still, alisema, "I have no intention of running away from any commitments we made. We intend to keep them because that is how we will transform Kenya." And then this is what the deputy president said. The deputy president, Kithure Kindiki, this is what he said. This is what he said, that they inherited a country in economic distress shaped by global shocks, including COVID-19 pandemic, the Russia-Ukraine war, and rising interest rates. So I'm wondering, alafu tena anasema that we were elected on a popular agenda, which was to create inclusive economy, an economy which brings on board everyone. At the comments we hear now are far, the comments we hear now far we are in the agenda and expected because we won under the radical, daring and bold commitment. That is what he said. So can you say that the DP is doing a blame game, Mr. Kimotho? Why involve even the COVID-19? Kitu ya kitambo sana.
Unajua the issue hata wakati walichukua uongozi walianza blame game. Wakasema hii serikali tulipatiwa haina kitu, haina nini, wakaanza kublame the former president pale wakimention jina yake na wakaona ni kama hiyo ndio kitu ambayo inafurahisha watu, but time ilikuwa inasonga, na wakati time ilikuwa inasonga, wakajikuta mahali hawakujua what is happening.
Yeah, that's true.
So saizi sasa ndio unajua sasa kuna ile mkutano ambao wako nayo na ndio naona sasa wakijaribu kuangalia ama bado kusema ni nini ambayo iliwafanya nini, but at the same time, even if kuna hizo issue ambazo ziko pale na blame game, watu bado wanaangalia because wakati mlipromise watu, because unajua when you are running for president inamaanisha umeshajua the state of the nation vile iko. So when you are running for the president na zile promises mliambia watu, so it means that you had the capability and you had the idea wakati mtapewa uongozi mtaweza kuyatimiza.
Okay, because naona pia walikuwa na Hassan Joho, so I assume he's one of the cabinet secretary mwenye anaambiwa fulfill the promises.
Yes.
So wacha tuone kama watatimiza ahadi zao because they're doing a blame game. Imagine, surely COVID-19, Mr. Kimotho, ilikuwa ya lini?
Hadi saa hii
Hadi sasa they're mentioning COVID-19.
20 ilikuwa 2020.
Yeah.
Yeah, so na ukiangalia nao pia walikuwa in the same government, so it could have been very easy for them kwa sababu wakiwa pale after COVID waliweza kumaneuver na waliweza kuadjust, so yao ingekuwa rahisi sana kama kungekuwa na new person mwenye hakuwa in government, but hao walikuwa.
Yeah, it's true.
So kenye tu walifanya tu ni ofisi tu ndio zilichenjiwa na certain duties zikakuwa delegated kwa wao. Yes.
Even I'm wondering.